Mtangazaji wa Wasafi FM Diva Malinzi na mfanyabiashara Niffar wameandika ujumbe wakiwa kituo cha polisi na kuomba wasamehewe na kuachiwa ili wakaendelee na shughuli za kijamii. Baada ya kutenda makosa hayo, Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jennifer Jovini mwenye umri wa miaka 25 walikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana. Hivyo kutokana na kutambua makosa yao, wote wawili kwa pamoja wameandika jumbe za kuomba radhi na kuomba kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutokufahamu utaratibu, huku wakiahidi kutorudia tena na kuwa balozi wazuri kwenye jamii. Diva yeye ameandika, mimi Diva Gisele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo naomba nisamehe, hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutojua taratibu na pia nia ilikuwa njema. Nimejifunza kwa sasa, nimejifunza na naahidi kutorudia makosa. Naomba serikali yangu tukufu inisamehe na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote, ninaomba radhi. Diva Gisele Malinzi akisaini hivyo. Kwa upande wake Niffar yeye ameandika, mimi Jennifer Jovini Bilikwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufuata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba nisamehe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Akisaini Jennifer Jovini Bilikwija. Hivyo ndivyo ambavyo jumbe za watu hao ambao wanashirikiliwa na jeshi la polisi zikiwa zimeandikwa barua hizo, wakiwa wanaomba radhi, huku wakiwa wanashikiliwa na chombo cha ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi.